Maandalizi ya ligi ya wilaya Mafia yamepamba moto, huku tukiwaona Mafia FC wakiingia dimbani na Sarungi FC katika kiwanja cha shule ya msingi ya Kirongwe. Mtanange huo ndani ya dakika 90 za mchezo, Mafia FC wameweza kupata ushindi wa bao 1 na Sarungi FC wakitoka patupu.
Jina naitwa Dula Bwede, bodaboda kutoka Kirongo Mafia. Tupo katika uwanja wa shule tukicheki mechi ya kirafiki na ndugu zetu wametoka Kilindoni. Tunashukuru kwa ujio wao kwa kweli.
Na kwa upande wenu mshafungwa, japokuwa mpira haujaisha, ila vipi hapa unasemaje?
Ndio. Mimi kwa timu yangu sijiamini, ndio tushafungwa tena basi. Kwa kweli tutarudisha. Kweli? Kuna zaidi?
Kwa nini unasema hivyo?
Timu yangu kiwango kiboko, alafu ukiangalia na majeruhi wengi sana hapo nje hapa hawajaingia. Ukiona beki huyo hapo huyo, halikadhalika babu pale, midfield Bamia hajaingia. Ndio kwamba hivyo. Mimi mwenyewe pia naumwa mguu na mimi mwenyewe tena midfield nzuri tu.
Msemaji wa Sarungi FC licha ya kuchezeshwa kichapo hicho, lakini ametoa maoni yake juu ya mchezo.
Kwa majina naitwa Mohamed Nabahani, ni katibu mkuu wa timu ya Sarungi FC. Leo tuna mechi ya kirafiki na wenzetu hao wa Majengo. Hususani ni timu kama ya halmashauri vile, manake wengi wafanya kazi. Timu yetu imecheza vizuri hadi sasa hivi takriban dakika 80 tupo nyuma kwa goli 1-0, lakini bado watoto wanapambana, isipokuwa hawa wazee wametuzidi mbinu fulani hivi za kiuchezaji, lakini kwa hali halisi ya mpira, mpira bado ni mzuri sana.
Pamoja na hayo, msemaji wa Mafia FC alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwa kweli tunafurahi, mchezo wa leo ulikuwa mzuri na ni mechi ya kirafiki ambayo tuliandaa vizuri kwa kusaidiana na wadau mbalimbali, na bahati nzuri dakika 90 zimekwisha na matokeo tumewashinda timu ya Kirongwe ambayo inaitwa Kirungi goli 1-0. Kwa hiyo tunaendelea kutengeneza mahusiano mazuri na jamii. Kwa hiyo tunawakaribisha na wao tutawaalika mjini waje tuendelee nao. Asante.
Bila kusahau makocha nao wameweza kumwaga mbwembwe zao.
Kwa hiyo nashukuru tumemaliza mpira salama bila matatizo yoyote, na tunashukuru kwamba tumepata ushindi wa goli 1. Si haba, ingawa ni kidogo, sikufikiria nipate kidogo, nilifikiria mpaka ni matano, ila kutokana kwamba baadhi ya wachezaji wengi walikwama kwenye kazi nikashindwa kuondoka nao. Kwa hiyo kimefanya mpaka niwe na mshindi mdogo. Naomba mashabiki sapota, maana sapota ndio inayowapa nguvu wachezaji pamoja na viongozi pia. Kwa hiyo nahitaji kwamba mashabiki wawe karibu yetu, tuwe nao pamoja, tujenge michezo zaidi.
Naitwa Ngoshani Mohamed, head coach wa Sarungi Sports Club.
Tumeona umepoteza mchezo, labda una maoni gani kwa mchezo wa leo?
Wenzetu walituzidi kwenye mbinu, sisi tumepoteza, lakini nakubali nimepoteza mchezo, najiandaa na mchezo mwingine. Kwa vizuri.
Mashabiki unawapa neno gani la busara?
Mashabiki wasivunjike moyo, wasivunjike moyo kabisa kabisa, kwa sababu timu yao ipo vizuri kabisa na inajifunza na tupo kujiandaa na ligi ya vijana cup, tupo kwenye maandalizi.
Kuna mashabiki wengine wanasema timu mbovu, timu nini, unajua?
Hivyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Mpira vitu vya kawaida tu hivyo, lazima watu watakuwepo, wengine wanaipenda timu, wengine wanakuwa hapo wanaipenda timu. Kwa vitu vya kawaida tu kwenye mchezo.
Kwa hiyo watu kama hao wasioipenda timu unawaambia nini?
Hizo ndio changamoto mzuri sana kwa timu yetu sisi Sarungi Sports Club, kwa sababu wao haipendi timu na sisi tupo vizuri, wanatupa hamasa ya kufanya vizuri zaidi timu yetu. Kwa sababu lazima kwenye mafanikio, kwenye upate mafanikio lazima uwe na maadui kidogo na uwe na watu ambao wanakusaidia kwenye mawazo mazuri au wenye.
Kutoka Mafia ni mimi Sports Lady wenu Hadija Waziri.